Media. Ulipo tupo, twende pamoja.
Joto la uchaguzi limeanza kukolea mara baada ya makada wa Chama cha Mapinduzi CCM kuanza kutangaza nia ya kuwania nafasi za uongozi.
Wakati utakapofika wa kwenda kuchukua fomu, basi nitachukua fomu ya kugombea jimbo jipya la Uyole.
Hii leo mwenyekiti wa wilaya ya Mbeya mjini Afrey Msomba ametangaza nia ya kuwania jimbo la Mbeya mjini mara baada ya mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson kutangaza kuwania kwenye jimbo jipya la Uyole.
Mmesikia kwamba jimbo la Mbeya mjini limegawanyika. Jimbo la Mbeya limegawanyika, lakini hapa tuna majimbo mawili sasa. Jimbo la Uyole na jimbo la Mbeya mjini. Na mheshimiwa mbunge ambaye ni spika, jana nanyi mmeshuhudia, ameweka wazi bayana kwamba yeye rasmi atakwenda kugombea jimbo la Uyole. Sasa katika adhma hiyo hiyo, mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Mbeya mjini, nimeona sasa ni muda mwafaka, kwa sababu nilikuwa na nia lakini nikaona ngoja nisubiri kwanza mbunge aseme atakwenda jimbo gani. Kwa hiyo nataka kusema rasmi kwenu kwamba mimi nimejipima vizuri, sababu ni mwenyekiti ambaye nimesimamia chama kwa vipindi vyote viwili, lakini ndio mwenyekiti ambaye nimekuwepo kwenye pilika zote za kutoa chama hiki kwenye upinzani kuja kwenye chama chetu cha Mapinduzi, na tukampata mbunge nguli na mahiri. Kwa hiyo nimejipima vizuri kwamba mimi naweza kutia nia kwenye jimbo hili ambalo sasa liko wazi. Jimbo la Mbeya mjini halina mbunge, jimbo ambalo liko wazi. Kwa hiyo nimejitafakari vizuri kwa ushirikiano wa wananchi ambao tumekuwa tukiufanya ndani ya chama na nje ya chama kwamba natia nia na nina sababu za kufanya hivyo na zingine nimezieleza.
Msomba ametumia fursa hiyo kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia amemshukuru mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson. Amekishukuru Chama cha Mapinduzi na kuwashukuru wananchi kwa ujumla namna walivyomuonesha ushirikiano kwenye uongozi wake.
Nianza kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndo ambaye amesababisha sisi kuwepo hapa, lakini pia yeye pia ndo aliyesababisha Mbeya yetu hii kubadilika na kugeuka. Mbeya iliyokuwepo kipindi cha nyuma miaka 5 iliyopita ya Dr. Samia Suluhu Hassan huwezi ukailinganisha na Mbeya ya sasa. Lakini sambamba na hilo, nichukue nafasi hii pia kumpongeza Mheshimiwa mbunge Dr. Tulia Ackson ambaye amekuwa mbunge wetu kwa kipindi cha miaka 10, miaka 5 ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais marehemu Dr. John Pombe Magufuli, lakini miaka 5 ambayo alichaguliwa na wanambeya. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa mbunge Dr. Tulia Ackson kwa kazi nyingi ambazo amezifanya tangu amekuwa mbunge. Ni mambo mengi sana ameyafanya. Mbeya yetu imebadilika, nanyi mtakuwa mashuhuda na mashahidi. Mbeya iliyokuwepo kipindi cha miaka 5 iliyopita sio Mbeya ya leo. Taja miradi yote iliyofanyika kwa kipindi chote ambacho Dr. Tulia ameingia madarakani na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ni miradi mingi sana. Mnaona, mnajionea wenyewe. Kwa mfano tu nitaje michache. Kwa mfano barabara ya njia 4 ambayo ni zaidi ya bilioni 139. Kwetu sisi ni jambo la kihistoria kwa jiji letu la Mbeya, na hili litagusa sasa maeneo yote, majimbo yote mawili, jimbo la Uyole na jimbo la Mbeya mjini, mpaka huko limeenda mpaka Mbeya vijijini. Lakini pia tunazungumza habari ya kuondoa kabisa changamoto ya maji kuanzia mwakani, zaidi ya bilioni 117 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea wana Mbeya kwa kupitia mbunge wetu Dr. Tulia Ackson. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge. Tunazungumza ukienda kwenye afya, kila kitu kigusa. Sisi tulikuwa na kituo cha afya kimoja tu, hiki cha Ruanda Nzovu hapa Mwanjelwa, lakini leo tuna vituo vya afya 11. Ukienda kwenye zahanati tulikuwa tuna zahanati moja, leo tuna zahanati 7 mpya. Ukienda kwenye sekondari tulikuwa tuna sekondari chache, lakini kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu Dr. Tulia Ackson tuna sekondari mpya 11 nazo. Ukienda kwenye shule za msingi tuna shule za msingi ambazo zimejengwa kipindi hiki, shule za msingi 6 mpya, na zingine kwa heshima hiyo hiyo tukasema lazima tumpe Dr. Tulia Ackson kwa sababu ametuombea fedha kwa Mheshimiwa Rais nyingi sana na miradi ni mingi sana. Sasa hapa kuna mambo ya umeme, miundombinu na kadha wa kadha.
Ni miradi mingi na ni pesa nyingi. Nichukue nafasi hii ya kukipongeza chama changu kwa maana ya viongozi wote wa chama, nikianzia na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia, lakini katibu mkuu, naibu katibu mkuu, katibu mwenezi na kamati kuu kwa ujumla na secretariat, kwa namna ambavyo wameendelea kukiimarisha chama chetu. Na mimi nitumie nafasi hiyo kuwapongeza sana kwa ushirikiano wao nasi kama Mbeya mjini, na mimi nikiwa mwenyekiti ambaye namwakilisha Mheshimiwa Rais kwenye kipande hiki cha wilaya ya Mbeya mjini, nikiwa mwenyekiti ambaye anasimamia chama na serikali. Miradi hii niliyoitaja yote mimi nimekuwa shuhuda na nimeisimamia vizuri, kwa sababu mimi nimechaguliwa 2017, mwaka 2017. Wakati nachaguliwa haya mambo, tumechaguliwa wakati jimbo hili lilikuwa upinzani na mimi nikiwa mwenyekiti kwa mara ya kwanza nimechaguliwa. Tumeyasimamia, tumepambana, na wakati tunampata Dr. Tulia Ackson anakuja kwa mara ya kwanza mwaka 2020, tulipambana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapata mbunge wa CCM. Na Mungu akatusaidia tukapata mbunge ambaye ametupa heshima kubwa, amekuwa ni icon, amekuwa ni alama kwa wanambeya.
Aidha, ameahidi kuendeleza ushirikiano wake na Dkt. Tulia licha ya kuwa wametia nia kwenye majimbo tofauti.
Mheshimiwa mbunge ambaye ni spika pia tunatakiwa kushirikiana naye kwa sababu yeye kwanza licha ya kuwa tu mbunge wa jimbo la Mbeya mjini hili, yeye anategemewa kwenye maeneo mengi. Nimeona kazi zake zimevuka mipaka hata ya jimbo lake. Amekuwa akifanya kazi kwenye majimbo mengine mengi na watu wanaona kazi zake na namna ambavyo ameendelea kuleta maendeleo kwenye eneo hilo. Kwa hiyo mimi lakini la mwisho kabisa ni wasi wanachama tusigawanyike. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi tusigawanyike, tuendelee kuwa wamoja kama tulivyokuwa wamoja kwa kipindi chote. Tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kuwa na mshikamano ili tuendelee kukijenga chama chetu. Lakini tuna jambo kubwa la kufanya sisi kama wanachama. Jambo lenyewe ni kumtafutia kura nyingi sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hii ni hoja ya msingi sana. Ni wasi wanachama wa Chama cha Mapinduzi lakini na wananchi, namna ambavyo tutahamasishana na kazi za Dr. Samia Suluhu Hassan hazihitaji tochi.
Hata hivyo, Nsomba amewataka wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kutokuwa na uoga wa kutangaza nia iwapo wana uwezo wa kuongoza.
Nimeona kwa namna ambavyo tumeshirikiana vizuri na wananchi, kwa namna ambavyo tumeshirikiana vizuri na wanachama, nitaweka nia yangu ya dhati kabisa kwenye jimbo hili la Mbeya mjini wakati ukifika, na michakato mingine itaendelea. Na hapa chama chetu ni chama cha demokrasia. Wasije wakaona kwa sababu mimi mwenyekiti nimetia nia watu wakarudi nyuma wakaogopa. Tunawakaribisha wanachama wenye sifa ambao watajipima na kuona kwamba wanaweza kutia nia waje kwa wingi kabisa. Chama chetu kina utaratibu, ni chama chenye demokrasia, ni chama ambacho kitafanya maamuzi. Kwa hiyo watu wasiogope kwa sababu mwenyekiti nimetia nia wakarudi nyuma, hapana. Tunawakaribisha watu waje kugombea, watu waje kuchukua fomu ukifika wakati. Ila na mimi nimesema nia, kusema nia kwenye chama chetu sio dhambi. Sio dhambi hata kidogo. Kwa hiyo na mimi nimeona niweke bayana jambo hilo.
Jina langu ni Elizabeth Nyivambe, Tai Media.
Ulipo tupo, twende pamoja.